Dada yangu sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Irene alimfuata mama yake Mika kisha akambusu na kumsalimia. Je, unajua nini kiliendelea? Basi usisite kuungana nami Leylat Mboya hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix ama S Mix App, ambapo unaweza kuipata simulizi hii kwa mtiririko mzuri kabisa na wenye kupendeza. Bila kusahau mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Salma Ramadhani. Waweza kumpata kwa mawasiliano na simu namba 0676 168 548. Mama, shikamoo. Kisha akarudi kwa Mikael kumbusu mdomoni na kwa sekunde mbili mbele ya Rayana, alafu akajitoa. Nilikumisi Mika, sema kwa kuwa ulisema tutaonana, nikaona leo nije nimsalimie mama. Sikudhani kama ningeweza kukukuta hapa. Mambo. Alimsalimia Rayana na Rayana alibaki akimtizama tu. Naitwa Irene. Alizidi kujitambulisha kwa Rayana na Rayana alitoka zake nje na kuacha ndani huku akimpiga kikumbo. Mikael alibaki akimtizama na hata mama yake naye, wote walibaki katika hali ya mshangao. Nafikiri miaka mingi imepita sana, almost 4 3 hivi sijui. Alizidi kujiongelesha na Rayana airudi ndani, kisha akachukua simu yake na alipotaka kuondoka tena Mikael alimshika mkono. Unaenda wapi? Nyumbani, alijibu Rayana na kutoa mkono wake kwa nguvu kwa Mikael alianza kumfuata. Mikael, aliita Irene na Mikael alimjibu. Umekuja kwa ajili ya mama na sio kwa ajili yangu. Alitoka zake nje na kumwacha Irene aliyebaki akiwatizama tu. Ndani ya gari Rayana alikuwa kimya tena mwenye hasira tele, huku Mikael akiwa kimya. Rayana alimtizama Mikael ili aweze kumsemesha na wala Mikael hakuwa akiongea chochote. Walifika hadi nyumbani wakiwa kimya na Rayana alishuka ndani ya gari kisha akaelekea getini kufungua geti. Alisimama akisubiri Mikael aingize gari ndani, lakini hakuonekana kutaka kuingiza gari ndani. Rayana, natoka kidogo nitarudi. Wapi unaenda? Aliuliza Rayana. Kupunga upepo. Na mimi nautaka huo upepo, alijibu Rayana, kisha akafunga geti na kurudi ndani ya gari huku akimwacha Mikael aliyebaki akimtizama tu. Rayana, siko sawa, unaweza ukaniacha kama lisali moja hivi afu nitarudi. Hata usirudi kabisa, alisema Rayana, kisha akafungua mkanda na kutoka ndani ya gari, alafu akabamiza mlango kwa nguvu na kumwambia, upate ajali na uvunjike mpaka koromeo mbwa wewe. Alipiga teke tairi la gari na kufungua mlango kisha akaelekea zake ndani. Mikael aliondoka na ufunguo wa ndani ulikuwa ndani ya gari, kwani Rayana aliudondosha. Rayana alifika na kuanza kuchakura chakura pochi yake, lakini hakuona. Mbwa huyu wanabusiana tu na hapo anamfuata, alafu ananiambia mimi eti naenda kupunga upepo. Haina shida, endeleeni endeleeni tu mbwa nyinyi. Rayana alitupa pochi yake chini kisha akakaa chini na kujikuta machozi yakimtoka. Alianza kuyafuta huku akijiambia, wala sikulili mpuuzi wewe, si unajiona mzuri sana mshenzi wewe. Turudi upande wa Irene. Nafurahia kuwa uko hai, hilo ni jambo nafurahia kuwa uko hai, hilo ni jambo jema. Ila Mikael tayari ameshaweza kuoa na sasa ana kama mwezi tu katika ndoa yake, hivyo muheshimu kama mume wa mtu, alisema mama Mikael. Kwa unaniambia hivyo mama, una wasiwasi ya kuwa Mikael bado ananipenda mimi? Na kwa kuwa ameniona mimi basi anaweza akaachana na mkewe kwa ajili yangu? Na kwa nini afanye hivyo? Kwanza sitamruhusu. Lakini unajua kabisa Mikael akiamua kitu hakuna kumpinga. Mama, nafikiri mimi niende leo. Nilikuja kukusalimia tu, ila baba pia sijaweza kumkuta, hivyo mfikishie salamu zangu pia. Aliinuka na kubeba pochi yake. Mkumbuke na damu yenu, mjukuu wenu ninaye mimi. Aliondoka na mama Mikael alijiuliza, damu yetu anamaanisha na mtoto wa Mikael?
Alibaki akijiuliza na kuchukua simu yake kisha akaanza kumpigia Mikael aliyekuwa akiendesha gari kwa kasi sana. Alifikisha gari baharini kisha akashuka na kuanza kuhema huku akikumbuka mara ya mwisho Irene aliweza kumwambia ya kuwa yeye ni mjamzito, na baada ya hapo alipotelea kusikojulikana kwa miaka 5 yeye pamoja na mtoto. Saa 4 za usiku Mikael alirejea nyumbani na kushuka ndani ya gari kisha akasukuma geti kidogo na kuingia ndani. Alishangaa baada ya kuona giza na alitizama saa yake. Ameenda wapi huyo? Alijiuliza Mikael kisha akafungua geti na kuingia ndani. Akiwa anaingiza gari lake, aliweza mulika na taa ya gari Rayana aliyekuwa amekaa pembezoni mwa mlango, huku bado akionekana ni mwenye hasira sana. Mbona bado uko nje? Aliweka gari vizuri kisha akashuka ndani yake na kumfuata Rayana. Vipi, mbona uko nje? Walitaka niingilie wapi? Aliuliza Rayana swali hilo kisha akawasha simu yake tochi na kuelekea ndani ya gari. Aliutizama ufunguo wake na aliuona. Alifunga mlango wa gari kisha akaelekea kwenye grill la nyumba na kuanza kufungua. Sasa ungenipigia hata simu. Ulituma vocha? Rayana alivuta grill kwa nguvu na lilimgonga Mikael mguuni. Pumbavu, umeniumiza. Rudi ulikotoka ili usiumie, alijibu Rayana kisha akafungua mlango na kuingia ndani. Aliwasha taa na alipofika chumbani aliweka pochi yake chini kisha akabeba zake taulo na kuingia bafuni. Mikael naye alimfuata nyuma kisha akabeba taulo na alipokwenda kusukuma mlango ulikuwa umefungwa. Rayana alifungua kisha akampisha bafuni. Mbona umetoka? Mbona umegonga? Hukujua kwamba kuna mtu au? Aliuliza Rayana na kumpita. Hivi una hasira na mimi au? Nina furaha na wewe. Kwanza unikalisha nje zaidi ya masaa 6, umetoka umeenda huko ulikoenda zaidi ya masaa 5, unarudi sasa hivi alafu unaniuliza una hasira na mimi. Sasa kwani hapo nimefanya kipi kibaya? Aliuliza Mikael na Rayana alimtizama. Mami, nimekuuliza nimekosea wapi? Aliuliza tena Mikael na Rayana alimuuliza. Yule mwanamke wako ndio umeenda kuonana naye, si ndio? Mwanamke wangu yupi? Irene namsemea? Aliuliza zaidi Mikael na Rayana aliondoka zake sasa. Sasa hata ajibu swali kaondoka. Aliingia zake bafuni na Rayana alikuwa jikoni akipangua pangua masufuria huku akilia tu. Alijituliza kisha akaanza kuchagua cha kupika na baada ya sekunde 10 alielekea kwenye friji na kutoa samaki kisha akarudi jikoni na kuwaroweka huku akiwasha jiko na kuanza kupembua zake mchele. Bado alikuwa akilia tu na aliyefuta machozi yake huku akiendelea kufanya shughuli zake. Alianza kukatakata nyanya na viungo vingine na hapo maji bafuni yaliweza kuzimwa, kiashiria cha kuwa Mikael amemaliza kuoga. Alijifuta machozi yake kisha akaendelea na shughuli zake. Mikael alimpita jikoni na kuelekea chumbani. Hapo alimaliza kuvaa na kupaka mafuta kisha akaja jikoni. Wakati huo nao Rayana alikuwa akigeuza samaki. Nitakusaidia ukaoge. Sijakuomba, alijibu Rayana na kukwepesha kifaa alichokuwa akitumia kugeuzia samaki. Basi nikusaidia ukatakata vitu. Sitaki, alijibu Rayana na kumnyang'anya kisu. Mikael alizima jiko kisha akampokonya kifaa kilichokuwa mkononi na kumtoa nje ya pale akimwelekezea sebuleni. Alimshika mkono yote miwili baada ya kumgeukia na Rayana alikuwa akidondosha tu machozi yake. Nini shida Rai? Hebu niambie. Niache, niache nikapike. Rayana alitaka kujitoa mikononi mwa Mikael lakini alimkumbatia mkewe na kumfanya Rayana azidi kulia huku akipigapiga ngumi za mgongo. Baada ya muda aliweza kutulia na kumkumbatia Mikael. Ulitoka hapo ukaenda wapi? Alikurupuka Rayana na Mikael alimjibu. Nikwambia naenda kupunga upepo. Wapi? Bichi. Bichi gani mpaka saa 4 usiku? Sema tu ulimfuata yule mwanamke wako. Irene? Aliuliza Mikael na Rayana alitikisa kichwa akiwa analia. Aku, mimi sijamfuata hata, au tumpigie mama tumuulize kama nirudi nyumbani kwa ajili ya Irene. Utamuulizaje sasa? Aliuliza Rayana na Mikael alimwambia, subiri.
Kisha akaingia chumbani na kutoka na simu, kisha akapiga na kuweka loudspeaker. Mika, ilisikika sauti ya Irene na Mika alimuuliza, ulitoka kwetu saa ngapi? Nilikaa kama saa tu kisha nikaondoka zangu. Rayana alimshika mkono kisha akamwambia, muulize kama mmeonana. Rayana alisema maneno hayo kwa sauti ndogo. Nahisi kama kuna sehemu nilikuona hivi nikiwa bichi. Hapana, sijatoka, nilivyotoka kwa mama tu, mimi nirudi kwangu. Vipi kwani umeshanimisi mara hii? Wewe ulisema ukipata muda tutaonana, kwa hiyo kama umenimisi tuonane. Hapana, asante, alijibu Mikael na kukata simu. Umeona sasa? Mimi sijakutana naye hata. Kama nilivyokuambia nilienda kupunga upepo, ndio hicho tu nilichokifanya. Rayana alijikuna shavu lake na kumuuliza, umekula sasa? Kuanzia asubuhi nimekunywa tu ile chai ulionipa basi. Kwa nini hujala mchana? Aliuliza kwa sauti. Nilikuwa na kazi leo kibao, alafu we mbwa ulifuata nini kule kwenye ile hoteli? Rayana alikunja ripsi zake. Nimekuuliza ulifuata nini? Aliuliza tena Mikael huku akifoka. Rayana alikuwa akijiziba uso wake. Usinifokee sasa, usiniulize taratibu. Kama hivi, mke wangu kipenzi. Kama hivi, mke wangu kipenzi Rayana, eti pale hotelini ulifuata nini kipenzi changu? Aliuliza Mikael kwa sauti ndogo ya kuvuta huku akilegeza uso wake. Mpumbavu wewe, ufanye kosa sasa kukuuliza nikulembulie, si ndio? Aliuliza kwa sauti kubwa na kumsogelea zaidi Rayana aliyefika mwisho na kuegemea friji. Si bahati mbaya tu, kwanza wewe mwenyewe unakuwa mwanajeshi hata umwambie mke wako. Nikwambie wewe ndo unanipaga mshahara? Aliuliza Mikael na Rayana alikuwa mpole. Basi samahani, sitarudia tena. Alafu na hiki kinini umekivaa eh? Aliuliza Mikael na kupeleka mkono kwenye tumbo la Rayana lililokuwa wazi. Ah, mikono yako ya baridi bwana. Na Mikael alishika mikono ya Rayana kwa mkono wake mmoja na kupandisha juu huku akimfanya nguo aliyoivaa Rayana ivute kitovu na kuonekana. Ndio nini umevaa? Si nimekusikia sitavaa tena, alijibu Rayana na kushusha mkono wake chini na kuanza kuvuta blauzi yake akielekezea chini. Tutalifikia mwilini au? Kwanza toka, nenda kabadilishe sasa hivi. Sijaoga bado, subiri nimalize kupika. Nimesema sasa hivi. Alirudia tena kauli ile Mikael na Rayana alijitoa kwenye friji kisha hatua chache aliingia bafuni akachukua taulo na kuelekea kuoga. Mikael alirudi na kwenda kuwasha jiko kisha akaendelea kupika. Turudi upande wa Shadia. Kwa hiyo ndio umeamua kunifanya Mika dada yako, si ndio? Aliuliza Shadia aliyekuwa amesimama na gauni la kulalia mbele ya Fahadi. Nishakwambia hata ukae uchi mbele yangu, mimi sitaweza kulala na wewe sababu na kuheshimu kama shemeji yangu. Na siwezi kulala na wewe sababu Rayana hatakubali tena kulala na mimi. Naongelea kuhusu mimi Fahadi, sio Rayana ambaye ni mke wa mtu sasa hivi na ana mume wake. Naongelea kuhusu mimi, kwa hiyo mimi nitakaa bikra kwa maisha yangu yote? Aliuliza Shadia huku akiwa analia. Ndio maana nimekupa talaka usaini na umekataa. Saini talaka sababu mimi siwezi kumwachia Rayana kwa Mika. Nimemtunza sana yule binti, alafu leo bwana mwingine aje kumchukua tu Rayana na kuondoka naye. Kwa hiyo vipi kuhusu mimi? Umeniona kwa vipi kuhusu mimi? Umeniona na unanipa talaka kwa ajili ya Rayana tu? Ndio, kila kitu nilifanya kwa ajili ya Rayana. Sawa. Na mimi kila kitu nitafanya kwa ajili ya Rayana. Sitakaa nikuombe tena hata mara moja kufanya mapenzi na wewe. Shadi alivuta kanga yake kisha akatoka nje ya chumba cha mumewe na kwenda kulala chumba cha wageni. Mama yake na Fahadi aliweza kumuona na alijisemea, hii ndoa nilijua tu ni ya mashaka na vikwazo tele. Naye kwa nini akakubali kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa shemeji yake? Rayana aliita Mikael kwa sauti ndogo na sasa ilikuwa alfajiri. Rayana alifumbua macho yake na alimkuta Mikael akiwa amejiandaa.
Kumekucha. Hapana. Mimi leo kuna jambo nafuatilia, naweza kuchelewa kurudi au nisirudi kabisa. Nirudi kesho kutwa, sawa? Rayana aliinuka na kukaa vyema kisha akajinyoosha. Wapi unaenda? Ni siri, hapaswi mtu yote kujua zaidi ya mimi na aliyenipa kazi hiyo. Rayana aliguna na Mikael alitabasamu kisha akambusu kwenye paji la uso. Simu yangu haitakuwa ikipatikana, ila nikipata free time nitakupigia. Alafu nimeacha credit card hapo juu ya meza na namba zake za siri za na fedha ziko hapo pembeni pamoja na ufunguo wa gari. Masharti: hakuna kuvaa nguo za ajabu na kutoka nazo nje. Rayana aliguna kidogo. Mwisho wa kutembea ni saa 2 usiku. Tena hapo umechelewa sana, saa 1 uwe nyumbani. Rayana alizidi kucheka na kutabasamu. Kingine, hebu nikumbushe, alisema Mikael, na Rayana alisema nisiende nyumbani nitakutana na Fadi na atalazimisha kunibusu. Ehe, tena hiyo ndio point. Kwanza kuzurura zurura hakuna, nikukute hapa hapa nyumbani, sawa? Haya, na wewe kwanza hakuna kukaa zaidi ya siku 3. Ukizidisha na mimi naondoka utakuta nyumba yenyewe. Alafu alishangaa Mikael na Rayana alitabasamu. Uhakikishe ukipata free time unanipigia, mimi nitakuwa nasubiria simu yako tu Mikael. Alimalizia kwa sauti ya chini kisha akatabasamu. Alimalizia kwa sauti ya chini na Mikael alitabasamu kisha akambusu. Hapo umeongea kama mke wangu kabisa yani. Zilisikika honi mbili na Mikael alimbusu mkewe na kumwaga. Kuwa makini Mikael, usije ukiwa umeumia, sawa? Nitajitahidi. Usisahau kunipigia, sawa? Ndio, alijibu Mikael, na Rayana alimsindikiza mpaka nje ambako alipanda gari akaondoka. Ah, shemeji wewe umetutokea na nguo ya kulalia jamani. Alizungumza kitu na Mikael alimgongeza kwenye kiti cha gari kisha akamwaga Rayana aliyerudi zake ndani na kutabasamu. Gari iliweza kuondoka na Rayana alifungua geti lake na kutizama tena nje. Urudi mapema Mikael, nakupenda mume wangu. Aliingia ndani ya geti na kufunga geti lake. Zilipita siku 2 pasi na Rayana kupigiwa simu wala kupata jumbe yoyote kutoka kwa Mikael, na sasa alikuwa kwa mama yake na Mikael. Mama, Mikael alishaondokaga tena akaenda huko kwenye kazi zao? Ndio. Anachukuaga muda gani? Inategemea, miezi 2 hadi 4. Muda mwingine hata miezi 9, na haruhusiwi kuwa na mawasiliano yoyote na mtu wa nje. Mbona aliniambia siku 2 tu? Alikudanganya, alijibu mama yake na Mikael. Baadaye Rayana alikuwa kwake huku akitizama simu yake na hapo iliweza kuita. Halo Mikael. Ni mimi, ilisikika sauti ya Fahadi. Nini unataka? Samahani, kama una muda leo tunaweza kukutana tukazungumza kidogo. Tuzungumze nini? Kuhusu Shadia. Dadangu ana shida gani? Kama una muda niambie wapi tutakutana. Sawa, alijibu Rayana, na alipoweza kukata simu aligundua kuna simu iliweza kuingia wakati anaongea na simu ile ya Fahadi, na ilikuwa ni namba ngeni. Mikael, alisema Rayana, na hapo hapo simu ile ikaita tena. Mikael, aliita Rayana. Rayana, nadhani nahitaji siku zaidi za kukaa huku. Natumaini uko salama, mimi pia ni mzima, kwa heri. Simu ilikatwa na Mikael. Simu ilikatwa na Rayana alibaki. Hello? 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 Mikael alipiga namba ile na ilikuwa haki. Hello? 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 Mikael alipiga namba ile na haikuwa ikipatikana. Mbwa wewe, Alisema Rayana na kutaka kupasua simu yake. Yaani unaongea wewe tu. Yaani uliambiwa mimi sina neno la kukuambia. Si ungeacha hata niseme ya kuwa nimekumisi na nakupenda. Rayana alijiongelesha mwenyewe na kubaki akiitizama simu yake. Lakini afadhali hata nimesikia sauti yako, leo nitalala kwa amani. Turudi upande wa kina Shadia. Shadia ana kisirani tu na mimi. Yaani ananijibu ovyo ovyo, simuelewi kabisa. Kwani ulimfanya nini mpaka akujibu hivyo? Aliuliza Rayana. Ngoja aje mwenyewe umuulize. Shadia aliweza kufika na hata aliposalimiwa salamu ya ndugu yake hakuweza itikia. Umeniitia nini hapa Rayana? Nimekusalimia tena, nimekusalimia lakini tena kwa sauti yenye kupendeza. Asalamu alaikum. Kama ndo ulichonitia nimeshaitikia, naweza nikaenda? Aliuliza na kusimama kwenye kiti. Rayana aliguna na kusema, makubwa haya. Kweli olewa tuione tabia yako. Wewe ndio ulikuwa unaniambia mume wa kunyenyekewa, mume wa kusikilizwa, hupaswi kumdharau mume, sijui kumjibisha mume, ndo wewe. Huyu sio mume wangu na ndio maana hastahili hizo heshima zote. Hastahili heshima zote? Na ni mume wako na analala kitanda kimoja? Nina siku ya tatu leo, kila mtu analala kitanda chake. Alijibu Shadia na kukaa. Vipi kwani mmegombana nini? Shida ni nini hadi msilale pamoja? Alimuuliza Fahadi na Fahadi alibaki akijingatangata. Mbona jingatangata? Jieleze sasa, alisema Shadia, na hapo hapo simu ya Rayana iliita. Uko wapi? Alitoa simu yake masikioni na alikuwa Mikael. Mikael, aliita kwa sauti ndogo na kujibu, nipo nyumbani. Dakika 5 zikiisha hujaleta miguu yako huku nyumbani na ivunja. Mikael alikata simu na Rayana aliinuka akisema, Mikael, na kuondoka rahisi rahisi pasi na kuaga. Fahadi alibaki akiita tu, Rayana, Rayana. Huna thamani kwake Fahadi, tambua hilo. Aliinuka Shadia baada ya kuzungumza maneno hayo kisha akaondoka zake. Fahadi alikamata kopo la kinywaji alichokuwa anatumia na kubinya kwa hasira kwa nguvu zake zote, huku akiacha kinywaji kile kikimwagika chini. Rayana alishuka ndani ya taksi haraka haraka na alikuta geti likiwa wazi. Aliingia akiwa tabasamu usoni mwake huku akikuta taa zimewashwa. Mikali amerudi. Aliingia ndani haraka haraka na kwenda kumvaa Mikali mdomoni aliyekuwa ameshikilia glasi mbili za juice. He? Alisema kitu kwa sauti ndogo kisha akaenda kumpokea glasi zile na Mikali alimshika Rayana akiwa anamtoa mdomoni mwake. Mpuuzi wewe, toka hapa, alisema Mikael huku akiwa anajifutafuta. Wewe umekaa huko siku zote hizo, halafu hata hujanipigia, alianza kulalamika Rayana huku akilia. Unafikiri ukilia ndo sitakuuliza ulienda wapi? Aliuliza Mikael na Rayana alinyamaza. Fadi alinipigia simu akaniambia kuwa amegombana na Shadia, kwa hiyo ndo nikakutana nao wote wawili. Ah, sawa. Nenda chumbani sasa. Hujanimisi hata. Mimi nimekumisi, alisema Rayana na kumshika Mikael kwenye zipu ya suruali yake. Shemeji, habari yako? Alisalimia kitu na Rayana alishtuka kisha akageuka nyuma na aliweza kuwaona. Mungu wangu! Alikimbilia chumbani haraka haraka na kufunga mlango. Kapteni, kapteni, kamisi mwenzako basi. Afu kitu, mbona kama unamshobokia sana mke wangu? Ah, huyu mzuri, achana na yule Aileen alikuwa mpole mpaka anaboa. Alijibu kitu na Mwambashi alisema, ila huyu naye ana mawenge sana. Yote 9, 10 ni kazuri jamani. Sabrina alizungumza na kusema, tunywe juice tuondoke. Kabisa, watu wakamisiane ndani. Ilikuwa sauti ya Abubakar na wote walicheka. Baada ya dakika 10 walimaliza maongezi yao. Sasa Mikael aliwatoa nje na kuwasindikiza. Mikael, aliita Rayana na kumwahi mikono. Wapi unaenda tena? Siendi popote.
Na watu nje. Shemeji aliita kitu huku akiweza kumchungulia Rayana aliyekuwa nyuma ya Mikael akijificha. Na mimi nimekumisi eti. Rayana alizidi kujificha nyuma ya Mikael na kumsukuma kichwa kitu. Rayana alizidi kujificha nyuma ya Mikael na Mikael alimsukuma kitu kichwa. Hebu tuende nje. Aliwatoa wote nje kisha akafunga mlango wa geti na Rayana alikuwa amesimama mlango wa kuingilia ndani. Mikael aliingia ndani kisha Rayana akafuata kwa nyuma na kufunga mlango. Mikael alinyoosha chumbani na Rayana alikuwa nyuma yake. Nini unanifuata nyuma? Rayana alinyoosha mikono yake. Nini? Zawadi. Zawadi gani? Aliuliza Mikael na kubaki akishangaa. Si ulisafiri wewe na umekaa siku 3, zawadi iko wapi? He? Unajua nilienda wapi? Hata kama ni kwenye vita, kwani ukirudi si unapita njiani na kuna vitu vinauzwa huko? Ina maana umeshindwa kununulia. Hebu nitokee hapa, wewe ni mtoto. Mimi mwenyewe baba na mamangu mwisho wa kunisafiri kuniletea zawadi sijui darasa la 5, sijui la 6. Na mpaka leo sijawahi kupewaga zawadi. Rayana alibaki akimtizama Mikael, Mikael naye alimtizama vile vile. Kwa hiyo hujaniletea kitu? Aliuliza Rayana. Kitu gani? Mimi nimetoka kwenda kukamata mhalifu huko, jambazi tena sugu. Hizo zawadi nazitolea wapi? Eti ukamata jambazi sugu, mbona hujaanza na baba yako? Alijibu Rayana na kutoka zake nje. Mikael alimtazama pasi na kusema lolote. Unajua wewe bila kugombana na mimi hupatagi raha kabisa. Haina shida. Endelea tu kunianza ugomvi. Mikael alibeba zake taulo kisha akatoka na kuelekea zake bafuni. Iliamkia siku nyingine na Mikael alipanga kuonana na Mikael. Hivi wewe una professional gani? Aliuliza Mikael akiwa anavaa zake shati na Rayana akiwa amekaa kitandani akimtizama tu, mikono yake akiwa ameikunja. Haya, leo nakuletea zawadi, niambie umesomea nini? Aliuliza tena Mikael na Rayana alimjibu. Ushaniambia nalilia zawadi kama mtoto, sitaki tena. Ungekuwa hutaki ungefundisha mdomo kuanzia jana bwana. Alisema Mikael na Rayana hakujibu kitu. Nimeshakwambia nakuletea leo, haya niambie umesomea professional gani? Au ulikuwa unafanya wapi kazi? Kwanza uniahidi kama utaniletea zawadi. Kwani mimi nina utani na wewe hadi nisikuletee? Nitakuletea kweli. Haya, alijibu Rayana na kusimama kitandani kisha akamfuata na kuanza kumfunga vifungo vya shati. Alicheka Mikael na kumtizama Rayana. Nimesomea accountants. Oh, unanidanganya, alijibu Mikael. Real tena, nilikuwa mhasibu kwenye kampuni ya baba, ila baada ya ndoa alisema asinione kazini hadi pale utakaponipeleka, na umuombe niendelee kuwa mhasibu kwa sababu baba aliniambia mwanamke ni pambo la nyumba, hivyo anapaswa kubaki tu nyumbani yani. Wow. Hebu ngoja nifikirie uende au usiende. Niende, alijibu Rayana huku akimtizama Mikael. Kwa nini uende? Sasa unasafiri unaniacha ndani mwenyewe na hutaki hata niende mahali. Mimi nabaki mwenyewe huku ndani kama mchawi. Mikael alimtazama Rayana na alijibu. Kweli tena. Hajiandae. Nitakupitia kwenye saa 10 hivi jioni. Kuna mahali naenda. Unaenda wapi? Mwanaume aulizi hilo swali. Nimejifunza kwa baba yangu. Aliguna Rayana na Mikael alimbusu kwenye paji la uso kisha akabeba ufunguo wa gari na kutoka zake nje. Shadi alikuwa ndani ya nyumba kina Fahadi na alisaini talaka kisha akazibeba na kuzipeleka chumbani kwa Fahadi. Nimesha saini. Nafikiri kuanzia sasa mimi na wewe sio mume na mke. Hivyo narudi kwetu na wewe uwe na maisha mema. Fahadi aliinuka na kumshika mkono. Huwezi kurudi kwenu. Unapaswa kubaki hapa. Nikifanya nini? Ubaki tu mpaka pale nitakapoweza kumpata Rayana. Nahitaji kwenda kuolewa tena na mimi. Unataka nibaki hapa kwako mpaka lini? Ikiwa wewe sio mume wangu na huyo Rayana anahusiana vipi na maisha yangu?
Kama asipokuja kwako, kwa hiyo mimi nibaki kukaa na wewe hadi siku nitakaweza kufariki au? Hapana, Rayana atakuja kwangu mapema sana. Na kuahidi hilo ni kwamba sijapata tu njia bora kuweza kumleta. Unamtaka Rayana? Aliuliza Shadia. Hilo ni jibu, na unatambua kabisa kuwa namhitaji Rayana. Sawa, nitakusaidia. Ila nawe fanya kitu kimoja kwa ajili yangu. Kitu gani? Lala na mimi, alijibu Shadia, na Fahadi alibaki akimtizama tu. Siwezi, alijibu Fahadi na kumwachia mkono Shadia. Sawa, alijibu Shadia na kuondoka zake. Fahadi alibaki akijifikiria kwa muda na alitizama karatasi za talaka zilizokuwa mezani. Alimfuata Shadia na kumshika mkono kwa mara nyingine. Sawa, nitafanya unachotaka, ila uniahidi ya kuwa utamfanya Rayana awe upande wangu. Sawa, alijibu Shadia na aliweza kuiacha mabegi sebuleni kisha akaweza kurudi chumbani kwa Fahadi. Irene alimbusu Mikaeli mdomoni kisha akakaa chini. Hey Mika. Hey, alijibu Mikael kisha akachukua tishu na kujifuta mdomo. Kwa nini umefanya hivyo? Aliuliza Irene. Mtoto yuko wapi? Aliuliza Mikael na Irene aliuliza. Hatuagizi chakula wala kinywaji. Mimi pia nina njaa, alisema Irene, na Mikael aliweza kumuita mhudumu aje ahudumie. Naomba mletee Baba Junior chipsi vuruga, anapenda sana hiyo, na mimi niletee kuku kausha pamoja na juice ya apple, aliagiza Irene, na Mikael alibaki akimtizama tu. Vipi Mikael, maisha anasemaje? Safi. Sawa, nilikumisi kitambo kweli. Ndio kitambo, na miaka imeenda, kila kitu kimebadilika. Ni kweli hata umebadilika, sababu nitizame tena ukiwa unaongea. Yep, sababu mke wangu hapendi mimi nitizame mwanamke yote ule usoni. Kwa nini? Kwa sababu utampenda mwanamke mwingine tofauti na yeye kisha umtelekeze. Mikael alitabasamu kisha akajibu. Yeye tu ndo hajiamini, ila mimi siwezi mpenda mwanamke mwingine ikiwa yeye tayari yuko moyoni mwangu, alijibu Mikael na kumtizama Irene. Na sio kwamba nikikutizama nitakupenda tena, hapana, ila sikutizami kwa sababu mke wangu hapendi. Junior ana miaka 4.5 sasa, tarehe 24 mwezi wa 7 ndo alizaliwa. Hivyo mwezi ujao atatimiza miaka 5. Sio mwongeaji hata kidogo, ni mkorofi kama wewe na hapendi vile ambavyo upendi wewe. Namshangaa sana, muda mwingine mpaka nahisi ni mdogo wako. Mikael alitabasamu na kuuliza, naweza ona picha yake? Ndiyo, alijibu Irene na kutoa simu yake kisha akampatia. Ila password. Sijabadilishaga password zangu, bado ni jina lako. Mhudumu aliweza kuleta alivyoagizwa na Mikael alianza kumtizama mwanae kwenye simu na akibaki kutabasamu tu. Anaonekana vyema sana. Yuko wapi? England, alijibu Irene na Mikael alimtizama. Kwa nani? Kwa rafiki yangu tu, ila kama utahitaji aje ataweza kuja. Naweza kuzungumza naye? Aliuliza Mikael na Irene alijibu, siku nyingine. Kisha akataka kuchukua simu yake. Oh, naweza kujirushia hizi picha? Jitumie kwa WhatsApp, alijibu Irene na Mikael alienda WhatsApp. Jina? Mume wangu, alijibu Irene na Mikael aliweza kushusha pumzi kisha akajitumia picha, na hapo simu yake iliita. Alitabasamu kwani ilikuwa ni simu ya Rayana. Nini mami? Nataka nipike chakula cha mchana, nikupikie nini Mikael? Unataka kula nini leo? Chips mayai na kuku. Kaanga hizo hizo na kujia na kuku muda kidogo tu, ila mimi sitokula, nimeshiba. Umekula wapi? Niko hapa hotelini, kuna mtu nimekutana naye ndo nakula hapa. Nani huyo? Aliuliza Irene kwa sauti, na ile sauti Rayana aliweza kuisikia. Ni nani huyo? Aliuliza Rayana na Irene alichukua simu ya Mikael kisha akaita. Rayana? Irene. Ndio mimi. Nafikiri sio mara ya kwanza kuisikia sauti yangu kwenye simu. Utanisamehe kidogo. Leo nimemuomba mzazi mwenzangu tukutane. Mzazi mwenzako? Aliuliza Rayana na Mikael alimpokonya simu Irene. Mami, nikija nyumbani tutaongea vizuri sawa mke wangu? Wewe na Irene ni wazazi na mtoto au watoto? Rai, Nimekwambia nikirudi nyumbani tutazungumza vizuri. Rudi sasa hivi. Usinipangie mpumbavu wewe. Nimekwambia nikirudi nyumbani tutazungumza. Unanisikia? Aliuliza Mikael na Rayana alikuwa kimya. Sinaongea na wewe. Sinaongea na wewe au? Haya, alijibu Rayana na kukata simu. Mikael alipiga na Rayana alibaki akitizama kisha akapokea na kukaa kimya. Kwa nini unakata simu kabla hujambusu mume wako kipenzi? Sitaki, alijibu Rayana na kukata tena kisha Mikael akapiga. Hebu kata sasa hivi uone kama sijakutembezea kichulachula huko ndani leo. Unasemaje sasa? Aliuliza Rai kwa ukali. Haya, tuongee taratibu sawa? Nimekwambia hivi, nikirudi nyumbani tutazungumzia swala la mimi na Irene kuwa na mtoto. Na mimi si nimekuelewa na nimekuambia rudi nyumbani sasa hivi. Sasa hivi nikitoka hapa kuna mahali naenda, halafu ndo nirudi nyumbani. Wewe umesema unataka chips kuku wewe, si ndio? Eh. Sasa sinaenda kuletea kuku ukaange mwenyewe au nikuletea aliyebanikwa hapa eh? Aliuliza Mikael. Awe, niletee huyo huyo. Alicheka Mikael kisha akamjibu. Nitaleta huyo wa kubanika, alafu nitaenda kununua wengine, nilete nyumbani uweke kwenye freezer. Siku ukitaka unampika tu, sawa? Ndiyo, alijibu Rayana aliyekuwa ametulia na hata sauti yake ilisharudi kuwa sawa. Na usiseme hiyo kuku ndo zawadi yangu, bado nakudai. Zawadi gani? Aliuliza Mikael akiwa anatabasamu mwanana usoni mwake, na Irene alibaki akimshangaa kwani Mikael hakuwahi kuzungumza naye kwenye simu kwa uhuru namna hiyo. Mikael, aliita Rayana. Haya, nimekumbuka, nitakuletea. Najua unanidai zawadi. Alafu usikae hapo muda mrefu, dakika 10 zikipita bado uko hapo, nakuja kukutoa ndo utajua nimefikaje hapo. Sawa, dakika 10 zikiisha naondoka hata kama sijamaliza chakula. Ndo hivyo, na hakuna kuangaliana naye. Ndio, alijibu Mikael na Rayana aliweza kumbusu. Umefanyaje? Mbona sijasikia kama umefanya kitu? Alipiga busu Rayana kwenye simu yake na Mikael alimbusu naye. Haya, cha ukorofi, usunguze chakula eh? Mikael aliita. Mikael aliita Rayana na Mikael alikata simu na kubaki akicheka. Ananipaga raha sana huyu. Hata mimi naona. Na alibaki akimtizama tu Mikael. Una shida gani na mimi? Mbona unanitazama hivyo? Hivi Mika, hauna mpango wote wa kurudiana na mimi? Mimi ndo mwanamke wako eti. Mimi ndo mama wa mtoto wako, tena mtoto wa kiume Junior. Junior anahusika vipi na hicho unachoweza kuongea? Aliuliza Mikael na kumtizama Irene. Mimi siwezi mwacha Junior akalelewa na mama mwingine ila hali mimi niko hai. Siwezi kufanya huo ujinga. Kwa hiyo unatakaje? Aliuliza Mikael. Kama unamtaka Junior, mimi nitaishi hapo hapo alipo mwanangu. Mikael alimtazama kwa sekunde mbili kisha akamjibu. Hapana, mimi siwezi mpelekea mke wangu mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi kwako ni kama mwanamke? Aliuliza Irene kwa sauti na Mikael alimuuliza. Unamfaidisha nani sasa unavyoongea kwa sauti? Mikael, ufikirie kama unamtaka Junior ukubali tuishi wote nyumba moja. Hapana, na kama ni Junior wewe baki naye tu, mimi nitampata kisheria, nafikiri niende. Aliinuka na kutoa pesa akaweka mezani kisha akaondoka zake. Irene alitabasamu kisha akakaa na kusema, mchezo unaenda kama ulivyopangwa. Nikikupa Junior kirahisi utadoubt kama ni mwanao, ila nikikupa kwa sheria hautahitaji hata DNA. Na Junior akiingia ndani ya nyumba unayoishi na huyo mkeo ndiye atakayeweza kunipa mimi nafasi ya kurudi kwako tena Mika. Mikael alikuwa ndani ya gari na alisimamisha kisha akapaki pembeni na kulegeza tai yake huku akikumbuka sharti la Irene. Kama anamtaka Junior akubali kuishi naye nyumba moja. Mi siwezi kumwacha Junior akalelewa na mama mwingine. Alifikiria Mikael kisha akajisonya. Alielekea kwao na mama yake alimpokea. Ehe, nini shida?
Aliuliza mama yake Mikael. Ni kwamba Irene alitoroka akiwa na mimba tena kubwa tu, na mtoto nimemuona sasa anakaribia kufikisha miaka 5. Ila Irene amekataa, amesema endapo nitamchukua Junior basi na yeye anataka kuwa karibu naye, hawezi acha mwanae akalelewa na mwanamke mwingine. Rayana anafahamu chochote? Bado hafahamu vizuri. Sio rahisi kwa Rayana kukubali kuishi na Irene nyumba moja. Navyomjua yule, hata huyo mtoto itakuwa mtiti. Haya ndio mletee mama yake. Tufanye hivi, Junior aje aishi hapa na mama yake, alafu siku moja moja nitakuwa nikija kulala naye. Itafaa? Aliuliza Mikael. Ndio. Hapo napo babake na Mikael aliweza kufika. Kuna nini? Mbona mnanitizama hivyo? Irene na mtoto wa Mikael na jina lake ni kama lako. Hivyo Irene na Junior watakuja kuishi hapa. Mimi sijawahi kumpenda huyo binti. Amtafutie kwingine pa kuishi, bora yule Rayana aje hapa ila sio huyo Irene. Baba Mikael aliondoka na Mikael alimtizama baba yake. Hukuwahi kumpendaga mwanamke wangu yoyote yule kwenye maisha yako. Sio Irene wala Rayana. Haya, alijibu Junior baba wa Mikael na kupanda zake ngazi akiingia ndani. Wewe walete watakaa hapa. Hapana, nitatafuta njia nyingine mama ya kusolve hilo tatizo, ngoja niende. Aliondoka na kumbusu mama yake kisha akaondoka zake. Kwanza tuishi nao nyumba moja, hapo ndo tutaweza kuwafarakanisha. Ilikuwa ni sauti ya Shadia. Tutaishije nao sasa? Aliuliza Fahadi. Usijali, mimi nitatafuta njia niamini. Ila malipo yangu yatakuwa ni sexy tu, alisema Shadia, na Fahadi alikubali kwa kutikisa kichwa chake, ila raia. Usijali, mimi nitatafuta njia niamini. Ila malipo yangu yatakuwa ni sexy tu, alisema Shadia, na Fahadi alikubali kwa kutikisa kichwa chake. Ila Rayana asijue ya kuwa tunafanyaga hivyo. Labda wewe ndio umwambie, alijibu Shadia. Rayana alikuwa mwenye tabasamu usoni mwake na kukimbilia gari la Mikael lililoweza kuingia ndani baada ya kufunga geti. Mikael alitoka na mfuko mmoja uliokuwa umejaa na mwingine ulikuwa mdogo tu. Alichukua mfuko mkubwa uliokuwa na kuku wabichi huku mwingine ukiwa na kuku aliyebanikwa. Zawadi yangu iko wapi? Aliuliza Rayana, na Mikael alitabasamu tu. Rayana aliweza kupapasa mfuko wa suruali kisha kwenye koti na kumuuliza tena, zawadi yangu iko wapi? Mikael aligeuka na kuingia zake ndani. Rayana alirudi kwenye gari na kuanza kutafuta kama angeweza kupata mfuko mwingine, lakini hakukuwa na chochote. Mikael aliita na kuingia ndani. Umesahau tena au? Mikael alitabasamu na Rayana alimtizama kwa hasira. Nilijua tu ukiwaga na huyo mwanamke wako basi hata unikumbuki mimi sababu unipendi. Alitaka kuingia chumbani na Mikael alimshika mkono kisha akamvuta mdomoni na kumtemea pipi alafu akamtikisia nyusi. Vipi, umeipenda hiyo? Aliuliza Mikael na kuendelea. Hiyo niliona kwenye movie moja hivi. Rayana alitabasamu na kumung'unya pipi aliyopewa. Kazawadi kenye kadogo ila asante, alisema Rayana na kuweza Kazawadi kenye kadogo ila asante, alisema Rayana na kumkumbatia Mikael aliyemkumbatia vile vile. Mami. Abe, na njaa jamani. Ndio maana nilipika nyingi kwa ajili yako na yangu. Njoo. Alimkalisha chini kisha akaingia jikoni na kuleta sahani moja kubwa aliyoweza ipanga vyema chipsi mayai tena iliyonona na kuiremba kwa tomato akiwa ameandika I love you dog. Alicheka Mikael kisha akamwambia, letee na mimi nikujibu. Rayana alileta tomato pamoja na chili. Leta chili. Alimpatia na Mikael alimwambia geuka huko. Rayana aligeuka na Mikael alimwambia tayari. Rayana alipogeuka akamuuliza, umeandikaje tena? I love you too.
Mpuzi wewe, alisema Rayana na kutaka kumpiga kibao cha mgongo aliyeweza kukamata mkono wa Rayana kisha akamkalisha kwenye mapaja yake. Mbona hujaleta maji sasa tuanze kula? Rayana aliinuka na kwenda kuleta maji kisha wakanawa na kumimina juice kisha akakaa chini. Amka hapo embu. Ukikaa chini ndio unakula kwa raha. Na wewe shuka. Mikael alishuka na yeye walianza kula pamoja huku Rayana akihitaji apozewe kuku. Ah, yaani umemkata sio wa moto, ila kutaka kupeleka mdomoni ndio wa moto. Poza bana, alisema Rayana na Mikael alipuliza mara tatu. Ng'ata kidogo. Mikael aling'ata na simu iliita. Usipokee kwa sababu ukipokea tu utaondoka kabla hujamaliza kula. Sawa, alijibu Mikael kisha akatabasamu na kubaki akimtizama Rayana. Baadaye alikuwa kwenye kochi na Rayana alimlalia Mikael kifuani huku mwili wake pia ukiwa juu ya mwili wa Mikael. Mami, aliita Mikael. Abe, unahitaji kuambia kitu kuhusu Irene. Rayana aliinua uso wake na kumtizama. Mikael alikaa vyema kisha Rayana naye akakaa. Alimsogeza na kumshika mikono yake yote miwili akiwa anaipapasa. Rayana, Irene wakati anamtoroka alikuwa mjamzito. Na sasa ana mtoto, ana miaka 5 kasoro, anaitwa Junior. Unajua ameelewa na mama yake na sasa hivi nilikuwa nahitaji nimlee mimi. Rayana aligeuka kisha akamtizama. Namaanisha nataka nimlete Junior tumlee pamoja. Alimaliza kuzungumza Mikael na Rayana bado alibaki akimtizama tu. Rai, aliita Mikael na Rayana alimuuliza, una uhakika ya kuwa hautamleta mama yake? Sababu unawajua wenyewe wanaume, mnaanza na mtoto alafu mwisho mnamleta mama yake kwa kusema mtoto hawezi lelewa bila mama. Irene alitaka hivyo lakini nimekataa sababu sitaweza kuletea mwanamke mwingine bila ruhusa yako. Huyo mwanao hana kisirani, maana akiniletea kisirani nitamzibua mimi. Alicheka Mikael kisha akamuuliza, umekubali? Nitakataje tena na ndio mechi inaanza na 1-0. Alicheka Mikael na kumwambia, naomba nitumie nafasi hii kwako ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zetu. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Ama kwa urahisi na uharaka zaidi unaweza kuipata simulizi hii yote kwa mtiririko mzuri kabisa bila kuchelewa katika SMix. Kama hauna app hii kwenye simu yako, cha kufanya unaweza kuingia Play Store na kuandika SMix app. Cha muhimu ni kuandika bila kuacha nafasi na kupakua app yetu ili upate kuburudika na kujifunza zaidi. Natumai utajifunza mengi kupitia simulizi hii. Sambamba nami Leylat Mboya. Kwa maoni na ushauri waweza kutupata kwa mawasiliano simu namba 0677 062 012. Karibu na enjoy. Asante ya nini? Ya kumkubali mtoto wangu. Alicheka Rayana na Mikael aliweza mbusu shingoni. Hapo tena simu yake iliweza kuita. Hivi kwa nini kila saa ni simu yako tu inaita? Aliuliza Rayana na kumgeukia Mikael. Si kwa sababu mimi nina kazi nyingi kuliko wewe, alijibu Mikael na kupokea simu yake kutoka kwa Rayana. Alitizama na kusema, ni Irene. Anataka nini? Aliuliza Rayana. Nitajuaje na sijapokea? Nipokee, aliuliza Rayana na kuichukua simu ya Mikael kisha akaitizama na Mikael aliichukua simu ile na kuipokea kisha akaweka loudspeaker. Hello. Hello. Mika, nakusikia. Nilikuwa nahitaji fedha za usafiri kwa ajili ya Junior na anahitaji passport, visa, yani vitu vingi vingi sana. Kama kiasi gani? Milioni 10 inatosha. Sawa, nitakupatia kesho.
Mika. Naam. Usiku mwema baba Junior wangu. Kwako pia, alijibu Mikael na alikata simu. Eti usiku mwema baba Junior wangu. Wako eh? Aliuliza Rayana kisha akajisogeza vizuri na kumlalia Mikael aliyekuwa akitabasamu. Anautana na mume wako, unamuona tu. Kwanza mama alisema niwazibue. Mama gani? Mama yako alisema zibua hao wote, Mikael ni wako peke yako. Mbona asizibue hao wa baba? Aliuliza Mikael na Rayana alitoa kifuani kwake. Kwamba baba yako na yeye anachiti. Eh. Na mama yako anajua? Ndio. Alafu bado anaishi naye? Hao sio mimi jamani. Yaani unichiti alafu bado niendelee kuishi na wewe? Yaani nakupikia upate nguvu za kulala mwanamke mwingine. Sasa utafanya nini? Sipajui kwetu au? Kwa hiyo mimi nikichiti wewe utaenda kwenu? Ndio. Unafikiri ndio itakuwa dawa au ndio utakuwa umenipa uhuru wa kuendeleza mambo yangu? Kwanza naondokaje kwa mfano? Yaani naondoka na mpisha mchepuko wako aingie kwenye hii nyumba, alafu mimi ndo mke wa ndoa. Nijikute. Sasa utafanya nini? Mbona ueleweki? Aliuliza Mika na kumlaza Rayana kifuani. Rayana aligoma kulala kifuani na kumuuliza, unataka kunichiti eh? Ndio maana unatanguliza mtoto, si ndio? Jamani. Sasa hapa Junior kafikaje? Nakwambia jifanye unamleta ndio umlete mama yake hapa uone. Na watimua wote, nginja nginja hapa ndani kwangu, pumbavu zenu wote. Aliinuka na kuingia zake chumbani. Hii kisirani sijui imetoka nayo wapi jamani? Alijiuliza Mikael kisha akakaa vyema na hapo simu yake iliita. Alitizama vyema kwenye kioo na ilikuwa ni mama. Alipokea ila kabla hajaweka masikioni Rayana alimpokonya. We mbwa, hujui sasa hivi ni usiku na watu wametulia ndani na waume zao. Mikael alikuwa akicheka. We mbwa, hujui. Mikael alikuwa akicheka kugeukia dirishani na Rayana aliporomosha matusi yote. Alimaliza kisha akahema na kumwambia, nijibu sasa. Nakuaga na bahati mbaya jamani mimi. Haya mama, usiku mwema. Nilikuwa nauliza uko salama? Ila kwa hivyo ninavyokuona uko salama kabisa. Mama, aliita Rayana na Mikael alikuwa akicheka tu. Mama, hapana. Yeye alisema eti Irene anapiga simu ndo nimtukane sababu anamsumbua kila saa anampigia. Haya, usiku mwema, ila siku nyingine ukinitukana tena, tena matusi mengi hivi nitakuchapa. Maana unishindi kabisa, sawa? Ndiyo mama, samahani. Haya. Alikata simu mama yake na Mikael, na Mikael aliangua kicheko. Unamchekea nani na wewe? Aliuliza Rayana. Usione nacheka kama mazuri, alisema Mikael kisha akainuka na kuweka sura ya serious. Mtukana mama yangu. He, we vipi? Kwani mama si amenisamehe? Unamtukanaje mamangu mbele yangu? Hii ni mara ngapi leo unamuongelesha mamangu matusi mbele yangu, eh? Aliuliza Mikael na Rayana alibaki akirudi nyuma na mwishowe aligotea kwenye friji. Kwa nini una tabia kunipokonya simu yangu? Alizidi kuuliza Mikael na Rayana alibaki tu akitizama chini. Alafu nakusemesha unatizama chini? Tizame haraka. Rayana alianza kupandisha macho yake juu taratibu na Mikael alisisitiza, nimesema haraka. Rayana alimtizama kwa mara moja na Mikael alimwambia, nakupenda. Kisha akambusu mdomoni. Alitabasamu na bado Rayana alikuwa katika hali ya uoga. Alimsogelea zaidi na kuelekea sikioni. Hujanimisi sababu kuanzia jana ulininyima kwa ajili ya zawadi tu. Alicheka kidogo Rayana na kujibu, nimekumisi. Rai. Unajua unavutia hadi unakera, yaani wewe mzuri mtoto wa watu. Sijui hata imekuwaje ukaja kutumbukia kwenye mapenzi na dogi kama mimi. Alicheka Rayana na Mikael naye alitabasamu. Ila umejua kunikomesha mama. Zamani mimi sikuwaga hivi, yani nilikuwa busy tu na mambo yangu. Nikitaka nampigia Irene simu anakuja tunamaliza namrudisha kwake. Baadaye akaforce kuja kukaa hapa ndani. Basi na mimi nikawa na Skype tu, yani nilikuwa namuogopa kweli kweli. Ila wewe sasa, yani kila saa natamani tu kukaa na wewe, yani nikuone kila saa, tugombane tupatane hivyo, yani na enjoy.
Aliguna Rayana na Mikael alimsogelea kisha akajiegemeza kwenye bega lake. Nadeka, eh? Aliuliza na Rayana alibaki akicheka tu huku miguu yake ikiwa inacheza cheza. Alafu Rai, unajua wewe ni mjinga sana. Yaani mtu akitaka kulala na wewe, maneno viwili tu ushalainika. Ona unavyotikisa vimguu vyako. Nyoko, ningekuwa mlaini ungenikuta bikra mimi. Wewe ndio utakuwa unatikisa kibuyu wewe. Yaani maneno mawili tu nishaanza kusikia na washo. Alicheka Mikael na kumtizama mkewe. Nakupenda yani real kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Sije kumpenda mwanamke yote kama ninavyokupenda wewe. Rayana alipitisha mikono yake kwenye mwili wa Mikael. Yaani vimiguu vyangu vitachimba tali sasa hivi. Fanya tu kuniwaisha kitandani. Alicheka Mikael na kutabasamu kisha akaitoa mikono ya Rayana nyuma yake, akambusu na kumbeba akimpeleka kitandani. Shadi alikuwa kazini na aliweza kumwona Rayana akija na Mikael asubuhi. Amefuata nini tena huku? Dada, aliita Rayana na kumpungia mkono Shadia huku akimwelekea. Aise, twende na haraka zangu, alisema Mikael na kumkamata mkono. Ndakuja, alisema Rayana na Mikael aliweza msalimia kisha akamwambia, tembea mbele sasa, wewe ndio unajua njia. Baada ya dakika kadhaa kupita, Rayana alikuwa nje mwenyewe na alimfuata dada yake. Kuna nini? Mbona asubuhi asubuhi? Baba alisema nikitaka kuja kazini Mikael anilete mwenyewe. Ah, kwa ndo amekuleta? Ndiyo. Vipi wewe na Fadi mmeishiliaje? Hamna hata maendeleo yote. Vipi wewe na Mikael? Hamjapata ugomvi wote hadi leo? Hivyo hivyo tu, tunagombana, tunapatana, tunasameheana, hivyo maisha yanaenda, alijibu Rayana. Labda Mikael wako ametulia, yani Fadi amekuwa tofauti sana kwangu. Mpaka namshangaa, yani wanaume sijui wakoje. Unamvumilia tu, hamna namna. Mimi mwenzako hapa sina siku nyingi na alitoa mtoto wa kulea. Wa nani? Wa Mikael, alijibu Rayana. Mikael ana mtoto? Aliuliza Shadia, na sasa alipata pa kuanzia ugomvi wake. Na mama huyo mtoto yuko hai? Rayana aliita Mikael na Rayana alimwambia, nakuja. Nakuja. Ngoja kwanza. Huyo mtoto wa Mikael na mama yake wote wako hai? Ndiyo, alijibu Rayana na kumwambia, ngoja nimfuate mara moja, Mikael ananiita. Rayana alimfuata Mikael na kumshika mkono. Imekuwaje tena? Aliuliza Rayana akiwa anaongozana na Mikael. Unataka nikubusu mbele za watu au twende kwenye gari? Aha, alijibu Rayana na kutabasamu. Mikael alifungulia mlango wa nyuma kisha na yeye akazunguka na kuingilia mlango wa upande wa pili. Alimrukia mdomoni kwa dakika kadhaa kisha akajitoa na kuanza kumfuta vyema mdomoni. Baba aliniuliza masuala ya nani atapika sijui nini na nini, sababu alitaka nikupangie na muda wa kutoka kazini. Mimi nikasema utatoka tu muda wa kawaida na wafanyakazi wengine basi. Akaniambia kuwa utatoka saa 1 usiku. Hivyo najua kabisa unatoka kazini saa ngapi sasa. Zurura urudi nyumbani tofauti na saa 1 uone hivyo miguu yako nitavifanyaje. Tawai bana. Haya, kingine. Ehe, nakupenda mke wangu Rayana. Nakupenda pia Mika. Rayana alimsogelea na kumbusu Mika. Walitizamana na kuchekeana kisha wakarudiana tena. Niwahi kazini baby. Sawa mami. Alimfungulia mlango na hapo alishtukia akisalimiwa na Fahadi. Mambo Mika. Poa, alijibu Mikael na kumtizama Fahadi aliyeishilia. Mikael alimshika Rayana mkono na kumuuliza, huyo Fahadi amefuata nini hapa? Anafanya kazi mbona, alijibu Rayana. Yaani ufanya kazi ofisi moja na Fahadi, huyo mbwa? Aliuliza Mikael kwa sauti na Rayana alimtizama. Mikael, tumeshakubaliana jamani. Ah, sitaki ese. Twende, nitakutafutia sehemu nyingine ya kufanya kazi, hapa sitaki.
Mikael, aliita Rayana na kumshika mkono. Sikia mume wangu, mimi sina kuamini wewe jamani. Mbona hutaki kuniamini mimi? Sio wewe. Huyu mpuuzi akifosi kukubusu. Sio wewe. Huyu mpuuzi alifosi kukubusu. Nani anajua kuwa mbele atakufanya nini? Hawezi nifanya chochote kwa sababu niko na mume mjeda hapa, atamlipua pu pu. Ah, nishakwambia Aha. Nishakwambia sitaki utani mimi na mwili wako kabisa. Yaani sitaki tucheze kote, lakini kwenye mwili wako utani sitaki. Hawezi nigusa baby. Sitaki. Sitamruhusu hata anisogelee Mikael, please. Aliomba Rayana na kumshika mikono Mikael. Please mume wangu, nibaki si ndio? Mikael alibaki akimtizama tu. Naomba na wewe, mbona mimi nimeruhusu Junior aje nyumbani na leo naenda kukutana na Irene na jana tena ulikutana naye. Nasema nikikuta amekugusa na mchakaza huo mkono. Ndio mume wangu, asante. Rayana alimbusu na kutaka kuondoka haraka. Rai aliita Mikael na Rayana. Rai aliita Mikael. Tayari ameshabadilisha mawazo. Mume, aliita Rayana na kugeuka akiwa anatabasamu. Na kuamini, unaelewa? Ndio mume wangu, nashukuru kwa kuniamini. Njoo na unibusu tena. Rayana alirudi na kumbusu Mikael aliyeweza mshika vyema kiuno chake. Ndio ujinga huo ambao siutaki, alizungumza mzee Osman na kurudishia dirisha kisha akakaa kwenye kiti. At least ana furaha sasa na mume wake. Mama Rayana, mwanao anaishi vyema. Irene alikuwa na Junior na alikuwa akimfundisha kula. Nimesema baba yako hatumii mkono wa kulia, atumia mkono wa kushoto. Junior alichukua uma na kuanza kutumia chipsi zilizokuwa mezani. Kisha akakota nyingi na kutaka kula. Baba yako anakulaga chipsi moja moja tu na usirudie tena. Irene alianza kumfundisha kila kitu kilichokuwa kikimhusu Mikael na sasa alijipongeza ya kuwa ameshamfanya Junior afanane na Mikael. Wiki mbili zilipita na Junior alikuwa ndani ya mafunzo na aliweza kufanya kila kitu alichokuwa kikifanya Mikael. Na sasa alijipongeza kwani Junior alikuwa akifanya kila kitu alichokuwa akiweza kukifanya Mikael. Rayana alitoka ndani ya ofisi na kumkimbilia Mikael aliyekuwa amesimama pembeni. Alifika na kumlalia kifuani kwake. Mikael alimkumbatia na kumbusu kichwani. Nimechoka Mikael, miguu inauma na macho. Ha, mpaka macho. Si nilikuwa naangalia makaratasi meupe na miguu nayo. Nilikuwa nimesimama na mikono. Si nilikuwa naandika hayo makaratasi. Oh jamani, mke wangu amechoka. Sasa tutaweza kweli kwenda kupata dina? Dina? Aliuliza na kukurupuka kutoka kifuani. Hujachoka muone, mbona umekurupuka? Nimechoka kweli. Nimechoka kweli, alijibu Rayana na kujilaza tena kifuani, na muda huo nao alikuja Fahadi akiwa na Shadia. Mama kudeka huyo, alisema Shadia huku akijichekesha kwa Rayana, ila yeye alijua ni lipi anamwandalia. Dada, acha uchokozi, alisema Rai na kumtizama dada yake. Haya, ingia ndani ya gari, si umesema miguu ya uma mami? Oh, umesema dina kwanza. No, mpaka ukaoge ndo twende dina. Nimeshaoga ofisini nikavaa na nguo, si unaona? Kwa hiyo twende. Hata mimi nilikuwa namtoa Shadia out, basi tuongozane tu, au mnasemaje? Rai, panda gari yangu. Na dada tunaenda naye, alimalizia Rayana na Mikael alimtizama. Nimesema panda gari, wao wanala kwao, kwa watatufuata nyuma. Sawa, alijibu Rayana na kutabasamu kisha akapanda ndani ya gari. Hukuwa na mpango wa kunitoa dina, si ndio? Ndio, alijibu Fahadi na kuwasha gari. Ila sasa umefanya jambo jema, sababu huko tunakoenda nitamshawishi Mikael na Rayana wahamie nyumba moja kubwa kwa ajili ya mtoto wao, wanaweza kumsubiri. Baada ya hapo nitagombana na wewe na nitaogopa kwenda kwetu, hivyo nitaenda kukaa kwa Rayana na huko nitamfanya Rayana ipate talaka. Wewe subiri na uone, alitabasamu Shadia na Fahadi alimwambia, nakuamini Shadia, lakini sura yako haendani na matendo yako. Labda, alijibu Shadia na kutabasamu zake.
Fadi, wewe ni mpuuzi sana. Rayana hawezi kuwa wako wala wa Mikael, kwa kuwa mimi pia siwezi kuwa wako. Hivyo mimi na Rayana tutaishi kwenye dunia moja tukiwa na hatima moja. Kama mimi sitapata mtoto, naye hatapata mtoto. Kama mimi sitapata furaha, naye hataipata furaha vile vile. Yani ataishi maisha yangu. Unataka kufahamu ni kipi kiliendelea? Usiache kuungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Dada Yangu. Ni nini hatma ya hawa wanandugu wawili kati ya Shadia na Rayana? Ni nini hatma ya Fahadi? Je, Rayana ni lipi litamkuta mbele? Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel ya Simulizi Mix Entertainment. Simulizi Mix Entertainment with